الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وأمرنا بتوحيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kumwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusioni katika jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo naihusia kwanza nafsi yangu katika jambo hilo la kumwogopa Allah Subhanahu jalla wa ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumba viumbe wanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanadamu hao akawapangia utaratibu, sheria maalumu ambayo inawaongoza katika dunia hii. Mwongozo huo au sheria hiyo, viumbe wanadamu wakiifuata, basi inakuwa ni salama kwa wao katika maisha haya ya dunia, pia katika maisha ya milele kesho akhera, maisha ambayo yatakuwa na mwanzo lakini hayana mwisho. Wanadamu hao wakipuuza mwenendo au mafundisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafundisha waishi katika mafundisho hayo, basi wanadamu hao hapa duniani ni hasara kwao, na maisha ya milele kesho akhira itakuwa ni hasara kubwa zaidi. Ni wajibu wetu viumbe wanadamu kuelewa ya kwamba sisi duniani tuna sheria na mipango maalumu kutoka kwa Mola wetu aliyotupangia. Tunahitajika tuishi katika sheria hizo, kufuata mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea, na tusiwe wenye kuichupa mipaka ya Allah Subhanahu Jalla wa Ala. Baada ya hayo, Tuingie ndani ya kile ambacho tumekusudia kwa leo kuzungumziana kwa muda huu mfupi sana. Makusudio ya mazungumzo yetu ya leo ni kuweza kuzungumza yale mambo ambayo Muislamu anapoyafanya Uislamu wake huwa unatenguka. Kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya mambo hayo Uislamu wake unakuweko mbali sana. Na mambo haya basi ni mambo ambayo mara nyingi wanadamu au Waislamu twayafanya pasi pengine kujua, au mtu anawezekana anajua lakini akawa ni mpuuzaji wa mambo hayo. Nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Qala Shaykhu al-Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alayhi, shekhe huyu amesema, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, i'lam, jua wewe Muislamu, inna nawaqidha al-islami, hakika vitenguzi vya Uislamu, asharatun nawaqidh, ni 10 vitenguzi au ni vitenguzi 10. Al-awwalu, cha mwanzo katika hivyo vitenguzi vya Uislamu, Sheikh akasema ashirku fi ibadati llahi ta'ala, ni kushirikisha katika ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad bin Muhammad huyu atufahamisha ya kwamba kuna mambo Muislamu akiyafanya Uislamu wake watenguka. Akasema shekhe, elewa ya kwamba vitenguzi vya Uislamu ni 10. Akasema cha mwanzo, ashirku fi ibadati llahi, ni kushirikisha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba wewe Muislamu walifanya jambo ambalo jambo hili wakufanyiwa ni Allah peke yake, wewe ukamfanyia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa unaambiwa ya kwamba wewe umeshirikisha, na kwa hali hii basi utakuwa wewe umetoka katika Uislamu. Qala Allah Ta'ala, Allah mtukufu amesema, inna Allaha, haka ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru, Allah hasamehe, an yushrika bihi, Allah hasamehe Dhambi ya kushirikishwa na yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi mengine kinyume na hayo kwa yule ambaye anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya kushirikishwa na yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akasamehe au anasamehe madhambi mengine kinyume na madhambi hayo. Kwenye aya nyingine Allah akasema, faman kana yarju liqaa rabbih, faman, basi yoyote yule ambaye kana, aliyekuwa yeye mtu huyo, yarju liqaa rabbih, anatarajia mkutano na Mola wake, atarajia kwamba iko siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan saliha, basi nafanye matendo yaliyokuwa mema, wala yushriki biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwenye ibada ya kumwabudia Mola wake na yoyote yule. Ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba faman ashraka billahi, yoyote ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, thumma mata mushrika, kisha akafa hali ya kuwa ni mshirikina, fahuwa min ashabi nari, basi huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa moto wa Jahannam. Kama anna man amana billahi, kama yule ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa mata mu'mina, na akafa aliyakuwa ni muumini, fahuwa, basi mtu huyo min ahli jannati, yeye anakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu yangu katika imani, elewa ya kwamba dhambi ya ushirikina, dhambi hii inamuweka mbali mfanyaji wa shirki na Uislamu. Yeye atakapodumu ndani ya ushirikina na kafa hali ya kuwa hajatubia bado, basi huyu yeye anakuwa ni mtu wa motoni, na akifa anakuwa ni mtu ambaye kaingia katika hasara kubwa sana. Ni wajibu wetu ndugu zangu katika imani kuyaelewa ni yapi yale ambayo astahiki afanywe Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yapi ambayo Allah anakataza kwamba haya asifanywe mengine yoyote. Ndugu yangu katika imani, wewe ukiwa ni Muislamu, elewa ya kwamba una mipaka au una sheria, sheria ambayo ya kutaka uishi katika sheria hiyo. Una mipaka ambayo Uislamu unakutaka uishi kwenye mipaka hiyo. Ukitoka kwenye mpaka huo, wewe unakufa hali ya kuwa si Muislamu, na unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umetoka kabisa ndani ya Uislamu.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutusamehe makosa ambayo tuliyomkosea yeye baada ya kumwomba msamaha. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, ikhwani fillahi, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, tutahusiana katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo msingi wa amali zote. Tukiendelea kukumbushana katika yale mambo ambayo Muislamu akiyafanya Uislamu wake hutenguka na akabakia yeye anaishi hali ya kuwa si Muislamu tena. Uislamu wa mtu aelewe ya kwamba watenguka kama vile ambavyo unatenguka udhu wake. Ikiwa unapotia udhu kuna mambo unaambiwa ya kwamba ukiyafanya mambo hayo udhu wako umetenguka, wastahiki ya kwamba utie udhu upya. Vile vile Uislamu wa mtu hutenguka akawa yeye si Muislamu tena, lakini yeye mwenyewe aishi hali ya kuwa anajiona ni Muislamu. Kumbe alikuwa anatakiwa kwanza ajifahamu ya kwamba mimi sasa hivi si Muislamu tena, nifanye taratibu nirejee katika Uislamu wangu, halafu ndio niendelee kufanya ibada ambazo nataka nizifanye. Muislamu akikosa kuyafahamu hayo, yeye ataishi, atajihesabu ya kwamba kafanya amali nyingi za kheri, lakini kumbe amali zake azifanya hali ya kuwa yeye hayumo tena kwenye Uislamu. Ni wajibu wetu ndugu zangu katika imani kuweza kuyafahamu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayopenda tuyafanye na tuyawache yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala vile vile hapendi sisi tuyafanye. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwenye haki, atuthibitishe, na kwenye batili Allah subhanahu wa ta'ala atuondoe kwenye batili. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa ambao tutampwekesha yeye kwenye ibada. Allah twamuomba atujalie tuishi katika maisha ndani ya dunia hii tukiwa Waislamu, na Allah twamuomba atujalie atufishe hali ya kuwa ni Waislamu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum Yarhamkumullah, faqimis salah.